July 12 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidanistars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom, ambao mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom kwa manunuzi kabambe kwa njia muamala rahisi kabisa wa M-Pesa, kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama leri, kisha unafuata maelekezo. Ama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi kama uko tayari, karibu tupate kutazama yaliyojiri katika magazeti mbalimbali hii leo. Tunaanza na gazeti la Amani. Katika ukurasa wa mbele limeandika OFM yanasa siri nzito jeshi la polisi, polisi amjaribu Lugola kwa meno ya tembo, ni siku moja baada ya kukabidhiwa ofisi. Habari ipo katika gazeti hili la Amani. Roma apania kuangusha bonge la show ya bure Da Live. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Amani. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Amani limeandika baada ya kigogo kunaswa live usiku, Alia asema naomba nipigwe risasi. Mwenyekiti serikali ya mtaa aeleza mchezo mzima. Irene Uwoya anavyoangusha wazazi wake. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Amani. Anti afunguka kurudia dera, Mama Diamond full kukaba msibani, Mainda aimiza mastaa kumrudia Mungu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Amani. Tuliache gazeti la Amani tukiwa kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika wabunge waliotoroka CCM miaka miwili kikangoni. Dkt. Bashiru asema wanafanya uchunguzi mzito unaolenga kurejesha nidhamu, adai bunge ni mali ya chama sio wabunge. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Jinsi gari la wagonjwa lilivyonaswa na shehena ya mirungi, habari ipo katika ukurasa wa 3. Utafiti Twaweza waibua mapya mazito, habari ipo katika ukurasa wa 4. Mugabe awatimua walinzi wa serikali, atangaza kuajili wake, habari ipo katika ukurasa wa 36. Mchango wa elimu wafananishwa na kodi ya kichwa Songea, habari pia ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Katika Mwananchi michezo limeandika Simba na Azam zatii agizo la JPM, lakini Watanzania waipa ubingwa Ufaransa. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Nipashe limeandika TRA sasa kusamehe wenye madeni ya 100%, lakini utafiti waiweka matatani Twaweza. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Askari FFU alivyojitoa uhai kwa SMG, habari ipo katika ukurasa wa pili. Dada Poa mbaroni kuwauzia ngono wanafunzi sekondari, habari ipo katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Nipashe. Tugeukia kunako Nipashe michezo limeandika Hazard au kataa ushindi Ufaransa, Courtois asema wangefungwa na Brazili angekubali. Kombe la Kagame lipo lipo sana nchini, habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Pele na Messi wafunguka Ronaldo kutua Juve, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukia kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika twaweza kikangoni, watakiwa kujieleza kwa nini wasichukuliwe hatua kutokana na utafiti waliotoa. COSTECH watoa neno, habari ipo katika ukurasa wa 4. TRA yatangaza msamaha wa riba na adhabu za kodi, habari ipo katika ukurasa wa 4. Ijua hoteli aliyofikia Obama Serengeti, habari ipo katika ukurasa wa pili. Gari la wagonjwa la kamatwa na magunia ya bangi Mara, habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Katika Mtanzania michezo limeandika Mbappe na Paul Pogba silaha za maangamizi Ufaransa, Bieber kufuta tatuu ya Selena, habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania michezo. Simba na Azam FC moto kuwaka fainali Kagame, habari ipo katika ukurasa 20 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukia kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika kuporomoka JPM kwa Iponza Twaweza, wadaiwa kufanya utafiti bila kibali wapewa siku 7 kujieleza. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Aliyejiuzuru Chadema abwagwa CCM, habari ipo katika ukurasa wa 3. Gari la wagonjwa la naswa na magunia ya mirungi polisi walikamata likiwa limewasha king'ora, habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima.
Polisi ajiua kwa kujipiga risasi, habari katika ukurasa wa 3. TAKUKURU yaendelea kuchunguza Simba Trust, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika ni Simba dhidi ya Azam, Sanga awatuliza Yanga na waeleza utamu unakuja. Mtibwa Sukali waibania Simba, habari ipo katika ukurasa 23. Umtiti beki aliyowapeleka Ufaransa fainali kombe la dunia Russia, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Namna sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Kagere na Morris kazi ipo, Gor yapigwa tena, habari ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Pasi za Msauzi Yanga za mkimbiza Kamusoko, habari ipo katika ukurasa wa pili. Kotei abadili gia angani, habari ipo katika ukurasa wa 3. Pogba na Modric ni show ya kibabe, habari ipo katika ukurasa 24 gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika kwa nini ameondoka Pogba, Modric ni show ya kibabe, bingwa kuramba shilingi bilioni 852. Katika tetesi za mastaa majuni, Madrid yatangaza hali ya hatari mrithi wa Ronaldo. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kubwa kali ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars. Nikutakie asubuhi njema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.